Nataka kuimbia Uhuru Kenyatta happy birthday song. Kiongozi wa taifa, kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Happy birthday Uhuru. Happy birthday Uhuru. Happy birthday former president. Happy birthday to you. As we want a country. Eh? Enye pesa ina flow, si pesa inaingia kwa mfuko ya mtu. Eh? Ati mtu anakuja kubrag kwa TV. Mtu anakuja kubrag kwa TV ako na saa ya 17 million. Eh? What the hell is going on? Pole sana Uhuru Kenyatta, sisi tulikataa kukusikiza. Eh? Tulikuwa tunafikiria ni pombe tu. Tulikuwa tunafikiria wanasema ni mlevi, hakuna kitu anaelewa. Kumbe wewe hata ndio ulikuwa unaelewa maneno vizuri kutuliko. Ulituwarn na sisi tu kusikiza. We did not listen to you. We are very sorry because this is what is happening right now. Saa ile wewe hata saa hii hujui utakula nini. Saa hii hujui watoto watakula nini. Saa hiyo ndio mtu anakuja kukuambia ati yako na saa ya 17 million. Mwingine anakuja anakuambia sijui yangu ni ya 900,000. 900,000 watch. My friend, you don't care for this country. Kwa majina ni Francis Kaji wa Nakuru, na jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba hii mambo ya Gachagua vile inaendelea ni mambo ambayo imekula Kenya hii kichwa, imetucost time. Bunge wetu wametumiwa vibaya, na tumeona wabunge walimaliza kazi yao, senator wakamaliza kazi yao, waka impeach the deputy president. Sasa tunaelekea kotini. Sasa tunataka tuone vile koti itaendelea, na tunajua koti iko sober. Tunajua koti iko na mambo na repetitions kadhaa, lakini tunajua ya kwamba lazima koti itaamua vile inafaa kukua, kwa sababu hatuwezi kuwa ati na mtu ambaye ana control Kenya hii kama ni yake. Mtu anakaa na control Kenya ni kama yeye ndiye ameshika remote. Ati anaweza amuka alipe wabunge kwa sababu wako na pesa. Najua nyinyi ni billionaires. We know you have money. You can do anything. You can, you know, mnasemanga money is power. Eh? Ati money answereth all things. Acha niwaambie, mulilipa Senate, ripoti mzuri imetufikia. Senate walilipwa vizuri, wakapewa 10 million kila mtu ndio waweze kufanya ile shughuli ya Gachagua. Ni sawa. Sisi tunataka mkae hivyo chini muone ujinga yenu mahali imefika. Maana mumeshindwa kurudi ground. Mumeshindwa kukuja kutuelezea nani aliwatuma. Hapa tunasikia ati huyu mama tulichagua, huyu mama wa Keroche, huyu senator wetu. Kwanza tutakusalimia mama, habari yako, ukuje ground utuelezee ulisema tulikutuma saa ngapi? Wewe tangu tukuchague 2022 mwezi wa 8 August, hatujawahi kukuona, hatujawahi kutana na wewe, hatujui unakuanga wapi. Hata senator hatujui, tulikuona juzi ukisema ati sisi tulikutuma. Ulitumwa na nani? Nani alikutuma wewe? Hapa Nakuru hakuna mtu ambaye alihusishwa kwa hiyo kitu. Hiyo upuzi yote mlifanya, mkaenda mkahongwa, mkaenda mkafanya shughuli zenu. Wacheni, kaeni tu namna hiyo, mjue. Time is coming. Mutakuja. Mutakuja kwa ground, mtatuelezea vizuri. You are going to tell us who sent you. Huh? Ati nyinyi mlitumwa na nani mkaenda kuimpeach mtu? Si mlikuwa mnaitwa kwa Karum na mnaitwa mpaka na mnapigwa simu mpaka na president. Ndio sasa muende muimpeach Gachagua. Ni sawa? Sisi tuliwachagua wote. Nyinyi wote mkiwa pamoja. Plus Gachagua, plus wewe senator, plus the governor, plus the president. Nyinyi wote mlikuwa kwa ballot moja. Tuliamuka mapema tukaenda tukawachagua. Alafu sasa nyinyi mnaona ni vizuri sasa mfanye biashara, msahau na sisi, nyinyi muende mfanye shughuli ya ujinga. Wacheni niwaambie hivi. Mtatukuta tu. Kaeni Nairobi kabisa, hata msikuje Christmas, kaeni tu, mko na pesa ya kutumia huko, mko na pesa ya kupanda ndege, muende holiday kwenye mtaenda, lakini 2027 tuko na nyinyi. Ile kitu nataka kuambia the President of the Republic of Kenya, you are not supreme. Wewe sio Mungu. Wewe sio ati wewe ndio utacontrol Kenya hii. Ati sasa sisi, wewe unaweza enda huko Ufanye shughuli zako, ukope pesa mkiweka kwa mifuko. Acha nikuambie, ibeni kabisa, eh? Lakini ukumbuke hata ukizikwa tutakuzika na zero balance. Ibeni, ibeni kabisa. Sasa tuko na mapresident tumezika watatu. Nyinyi sio exception na hakuna mtu atakaa dunia hii ati tutakuzika na hiyo pesa. Hakuna mahali utaenda nayo, utatuachia tu huku. Hiyo ni pesa yetu, hiyo ni pesa ya Wakenya, eh? Tutawaonyesha vile tutakaa na nyinyi. Ibeni kabisa, hata mashamba muna grab, munaenda mkigrab. Juzi mumegrab ya Dafifi Naivasha, eh? Hapa chini naona mume fence ingine iko hapa chini Tidis. Naona ingine hapa mlichukua ilikuwa ya Pyrethrum. Sasa mnajenga mall. Nyinyi endeleeni kuchukua, lakini hakuna mtu tutachimbia kaburi ya eka mzima, tutakuchimbia 6 by 6. Tuwekeweke chini tumalizane na wewe. Hakuna mahali mtaenda na hiyo pesa. Nyinyi endeleeni kufanya shughuli za upuzi, mumesahau Wakenya wanaumia, mumesahau shughuli zetu, hakuna mtu anashughulika na mambo yetu. Saa hii tukiongea na nyinyi, Wakenya saa hii hawako kazi, biashara zinabomoka, hakuna ile pesa mlituahidi billions of money ati mtakuwa mkileta kwa mashinani, hizo billions of money mnapelekanga wapi? Yeah? Si mlituambia kila mwaka ni 100 billion. 100 billion hata hakuna, hata hatujasikia hata 1 billion imekuja mashinani tuchukue kama loan. Hakuna. Kazi zenyu ni kufurahi tu na mandege huku mkitafutiana vyeo ati sasa mnataka kutupea deputy mpya. Ule wa kwanza ni nini alishindwa kufanya? Ni nini alikuwa anafaa kufanya hakufanya? Si mtuelezee hiyo. Acha ni kutushinda ama mkituzungusha hapa. Kwa sababu hata nyinyi hakuna kitu mumefanya. Hakuna. Azenu tu ni kukaa huko bunge. Saa ile kuna pesa ndio mnaapia bunge nyinyi wote. Mtuambie what a coincidence ati mnaweza tokea nyinyi wote kwa bunge ati mbunge mmoja tu ndio hakukua. Mbunge mmoja tu ndio hakukua. Kwa sababu kuna impeachment motion mzuri ambayo imetolewa pesa mzuri, eh? Mtuambie tu vizuri senators, ati nyinyi wote mlikuwa kwa bunge siku hiyo mkaimpeach Gachagua. Wakati tuna mahitaji hakuna mtu anapatikana. Wakati tunahitaji mtu wa kutuzungumzia hakuna mtu anapatikana. Acheni niwaambie nyinyi mko na bahati sana. Tungekuwa na vichwa kama sisi ati kwa hiyo parliament hakuna mtu angeimpeach Gachagua. Hakuna, siwezi ruhusu ujinga kama hiyo mimi. Ujinga afadhali kanuke, afadhali tukuwe na bunge inakaa ni kama boxing ama macha, tupigane tumalizane, eh? Kwa sababu upuzi kama hiyo sio Kenya waliwatuma mkafanye. Mume betray 50 million Kenyans. You have betrayed us. Yeah? Mnaenda tu hapo mnatumika dakika kadhaa hapo mnafanya ujinga wiki mzima, mnalala kwa mpaka mnalala kwa bunge. Huko mumejaza ma lodgings zimejaa, hakuna. Juu nyinyi ndio mna biashara huko Nairobi. Musikae Nairobi sana, kujeni. Kujeni hapa kwa ground, my friend. Musikae sana huko. Tunawataka sana. Tunawahitaji hapa kwa ground. Mkuja mtuambie nani aliwafanya hivyo. Mimi nasikitika sana. Nasikitika sana. Kwa sababu sisi tuliongeleshwa, okay, tukajifanya sisi ni mandawazimu, sisi ni wajinga hatukusikiaga. Eh? Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, ni asante sana ulituambia ukweli, huku tuficha. Eh? Hata sio Gachagua. Gachagua hata yeye hakusikiza. Kwa sababu wewe ndio ulisema ile ukweli ya ukweli. Ukatuambia ya kwamba ati huyu mtu ni mkora. Huyu mtu after miezi 3 tutakuwa tumemjua vizuri. Ukatuambia utajaribu, sisi tulifikiria ni kanywaji. Tulifikiria Uhuru ni kanywaji ametumia mingi. Ati sasa ametumia kanywaji, sasa tunaona ni kama ako abnormal. Kumbe ilikuwa ni ukweli, kilikuwa kiturambe. Uhuru Kenyatta akatuelezea, akatuambia tutaumia, tutamkumbuka. Saa hii tunakukumbuka Uhuru Kenyatta. Tunakukumbuka vizuri sana. Hey, hatuwezi kukusahau. Bana, ile maneno tumeona hapa bwana. Ulituambia tutashikwa na huku chini. Saa hii tumeshikwa, tunakaa hivi, tunaumia. Wakenya wote wanalia kila mahali, everywhere in the Rift Valley. Go to Mount Kenya, go to Coast. Watu wanaumia, hakuna kazi. Pesa imepotea. Hakuna kitu wanafanya. Kazi yao tu ni wachukue pesa waweke kwa mfuko zao. Sasa hii hakuna pesa ina fraud hapa. Ile pesa tu ina circulate hapa chini kwa mwananchi. Ni ile pesa tu unakuta watu wanalipwa tu mishahara tudogo tudogo. Kwa sababu hata hapa kwetu county unakuta hawajalipwa miezi 3.
Kwani hii national government imepeleka pesa wapi? National government tukilipa hapa ushuru, eh? Inasema tunawalipa almost 3 billion every year, lakini hakuna pesa tunaona every month, hakuna pesa tunaona ikirudi mashinani, hakuna pesa mnaturudishia hapa, eh? Mnakaa hapo tu, kazi yenu ni kuweka miradi, hakuna kutenga, kutengua, eh? Kupanga, kupangua, hakuna kitu tunaona. Mnalaunch miradi tu, hakuna miradi ya hewa, eh? Eh? Ni wizi bila kazi. Hakuna kitu ingine tunaona Kenya hii inafanyika. Msitukuja hapa kutuelezea ujinga yenu. Msitubebe kama mafala. Sisi si mafala. My friend, one thing I want to tell the President of the Republic of Kenya. Endeleeni vizuri, nasikia mnasukumana na mahakama, mnajaribu kuintimidate Martha Koome. Endeleeni na hiyo shughuli. I want to promise you, you are not supreme. Wakenya ndio kuamua. Wakenya ndio kuamua. Kuja mimi nashangaa kitu utatuelezea 2027. Utakuja kutupaka mafuta na nini? Eh? Maana saa hii wheelbarrow hatuwezi tumia. Eh? Hiyo chama yako hatutaki. Hatutaki hizo vyama, hizo machama za UDA. Sijui Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni nini hiyo? Hiyo msikuje kutuelezea ujinga kama hiyo hapa. Saa hii hakuna mtu tutasikiza na hizo vyama vyenu. Mutengeneze vyama mupeleke China. Eh? Maana mkasajili watu huko. Saa hii kwa ground tunataka mtu ambaye atakuja aulize, mnataka tufanye one, mnataka tufanye nini ingine? Lakini siku kuja hapa mnatudanganya hapa, nakuja na uongo mingi. Uongo ni 99%. Eh? Ukweli hakuna, hatuwezi kukutrust. Eh? Wewe ulivumiliwa hapa na Uhuru Kenyatta miaka 10, akakuvumilia, akavumilia mapepo zako. Eh? Wewe huwezi vumilia mtu hata mwaka. Umeanza kufurugana na yeye, umuimpeach, uleta ingine hapa, uleta Kindiki. Kindiki ni nini anaanza tuambia saa hii? Juzi Kindiki ni ndio interior cabinet secretary. Yeye ndio interior, watu wanakufa wanarushwa kwa magunia, wanarushwa kwa kwere. Haongei, asemi ni nini inaendelea, ati yeye ndio interior cabinet. Sasa huyo ndio nataka akue sasa deputy wako, ndio muue wa Kenya, muue zaidi. Mimi nawaambia hiyo fara mtapeleka kwenu. Hakuna kitu kama hiyo itafanyika hapa. Hiyo ujinga mpeleke na huko. Kwa sababu hatutaruhusu. Kindiki hakuna kitu atatuambia. Hakuna mtu atamsikiza. Na kama ni ukweli unaona anaweza sikizwa, mfanye deputy, mtume siku moja kwa ground. Akuje tu peke yake. Akuje. Akuje asikize vile kitamramba. Hakuna kitu atatuambia. Hakuna kitu kama deputy. Sasa we know we don't have a deputy president. Gachagua, nyinyi kaeni na Kindiki wenyu, mkaage na yeye Nairobi. Huko akuwe deputy wako mkiwa Nairobi, lakini si huku mashinani, msimlete. Anakuja kufanya nini? Ni nini ametufanyia yenye unaona ni mzuri akifanya hiyo kazi? Kazi yake huku ukora ni mingi, hakuna kitu anafanya. Hawa mapolisi wanaua tu watu, hakuna kitu anafanya, hakuna ujinga mtupu na kutishiana, kutishiana, kutishiana hapa na pale. Umesikia Deputy President akisema ati alikuwa attempted kuuliwa mara kadhaa. Hiyo ni ukweli. Hiyo ndege yenye iliua Ogolla, hiyo ndio ndege ilikuwa isafirishe Gachagua. Mnatuambia nini? Nini mnakuja kutuambia? Alafu mnakuja kutuambia ati Interior Cabinet Secretary akuwe yeye ndiye deputy. Kwani hii Kenya mnataka kumaliza yote? Mnataka kuinamisha hivi mpora pore mtu akiongea anaweka kwa gunia aende akapotee? Sisi kwanza tunataka kuambia hivi. Hakuna kitu tunaogopa. Nyinyi mlisema mnaogopa Mungu na mnaogopa ujimoto na stima, eh? Lakini sisi, mimi nataka niwaambie, hakuna mtu tunaogopa. Hakuna mtu ati yako juu ya sheria ati mtakuja hapa kutuuzia uoga. Kwani kuna mtu aliambiwa kama utauliwa na serikali ukufe, ilikuwa imeandikwa hivyo utakufa tu, eh? Hizo masubaru mnakimbiza kimbiza watu nazo, hakuna mtu tunaogopa. Hata sisi tunaweza nunua zetu tuwakimbize nazo, eh? Hakuna kitu mtatuambia raundi. Acha niwaambie ukweli. Sisi tunaogopa Mungu na hiyo watoto ya shule, sababu yeye anaweza tuma ukule ndani, eh? Hiyo kukuja kutuuzia uoga uoga hapa na mabunduki sijui na nini, waabductiwe sijui upeleke wapi. Kujeni mtuchukue. Mkitaka kutuua tumalizie. Ni mapema. Sisi mashida tunakula hii Kenya, hata hakuna kitu tunaona ngumu. Hakuna kitu inatusumbua.
Sasa mkitaka kuchukua tupeleke kwenye mtatupeleka. We don't care anymore. We don't care anymore. What we are saying is we want a country. Eh? Enye pesa ina flow, si pesa inaingia kwa mfuko ya mtu. Eh? Ati mtu anakuja kubrag kwa TV. Mtu anakuja kubrag kwa TV ako na saa ya 17 million. Eh? What the hell is going on with those kind of characters? Ati mtu anaweza kuja hapa atuambie ati ako na saa ya 17 million. Saa ile wewe hata saa hii hujui utakula nini. Saa hii hujui watoto watakula nini. Saa hiyo ndio mtu anakuja kukuambia ati ako na saa ya 17 million. Mwingine anakuja anakuambia sijui yangu ni ya 900,000. 900,000 watch. My friend, you don't care for this country. Yeah? We wish we knew those characters. Sisi tuliambiwa na tunataka kuambia Uhuru Kenyatta pole sana. Leo ni birthday yako. You are supposed to sing your happy birthday song. Na mkiniruhusu nitaimbia Uhuru Kenyatta wimbo. Eh? Ambie pole sana Uhuru Kenyatta, sisi tulikataa kukusikiza. Eh? Tulikuwa tunafikiria ni pombe tu. Tulikuwa tunafikiria wanasema ni mlevi, hakuna kitu anaelewa. Kumbe wewe hata ndio ulikuwa unaelewa maneno vizuri kutuliko. Ulituwarn na sisi tu kusikiza. We did not listen to you. We are very sorry because this is what is happening right now. Whatever exactly you said is what is happening. We are very sorry. We are telling you, Uhuru Kenyatta, hata saa hii ungekuwa unasema unarudi kwa hiyo kiti, sisi tungekuwa tunaimba tugokira tene, tugokira tene, tukuje tukuchague, kwa sababu ulikuwa ulituonyesha a good man with a good leadership characters, mtu ambaye alivumilia saitani miaka 10. Eh? Ulivumilia mtu miaka 10 na huku kimbia kutuambia tumutoe kwa kiti. Hmm? Ulimvumilia tu miaka 10, 10. Si Uhuru Kenyatta, si hata ukuje tu hapa tu hata useme unataka tu governor, tukuonage tu huku ukizurura, ukitutengenezea barabara, ukifanya shughuli kidogo hapa na pale. Eh? Hata afadhali Uhuru Kenyatta mara hata mara 100. Huyu ni nani tulienda kuchagua? So we are saying this. Because tumebakisha miaka 3 peke yake. 3 years. 3 years, mbili tumesuffer. Mbili tumeikula uchungu. Eh? Now where we are heading. Hii tatu sijui kama tutamalizana. Hey, itakuwa ngumu kwa sababu we see where we are heading to. Kama hivi ndo sasa taswira itakuwa, wabunge sio wetu, maseneta sio wetu, hao wako kwa mfuko ya mtu, wametoshea. Matumbo zao tu ndo wanaangalia, hakuna kitu ingine. Eh? So we are telling them. Eh? We are telling them ati mkuja kwa ground utusikize, na kama hamtatusikiza, my friend, we don't care anymore because 2020, 2027 is coming. Nasikia mnataka kuongeza term, muongeze miaka 2 juu. Mimi nataka niwaambie hivi, ingekuwa mzuri mtuambie hivi ati sasa mtu angekuwa anapewa time limit kulingana na kazi yenye anafanya. Sisi tungewang'oa Januari 2023 kwa sababu tuliona hakuna kitu. Mlituahidi miezi 3, hakuna kitu mlifanya. 90 days, hakuna kitu mlifanya. Nyinyi ni ukora tupu. Ingekuwa tu saa hii tunaongea kuhusu ati tunachagua mtu, mtu anatolewa ama anapewa limit kulingana na vile anafanya kazi. Eh? Ukikataa kufanya kazi wiki 2 na kutosha, tunang'oa tunaweka mwingine. Eh? Saa hii tungekuwa tumebadilisha kila kitu. Sisi tunataka mtu anatufanyia kazi, si mtu anaenda kutumiwa vibaya. Eh? Unatumiwa hapa, unapewa pesa, unatumiwa na huku, miradi hakuna, mnakula tu pesa. Eh? Hakuna kitu inaonekana kwa ground. Sisi tunataka tuambie wabunge, wacheni kuhata Nairobi sana, tunawahitaji hapa kwa ground. This is where you belong. Hapa ndio kwenyu. Wacheni kukaa kana huko ati mnakaa mnajificha ficha mashimo. Sisi tutawatafuta na mtatuelezea ile kitu mliahidi, mlitenda nini na nini. Msitujaribu kukuja na huyo mjinga. Mlituahidi na yeye hapa, mlizunguka kila mahali kona zote. Eh? Sasa anaimpeach mwenzake, atakuja peke yake atuambie ni nini amefanya. Hatutaruhusu ujinga kama hiyo.